Pendo, nikuulize, ile chakula ya baba niliweka pale mezani ni nani ambaye amekula? Unajua ile chakula ya baba niliweka pale ni ya kula kesho. Nani ambaye amekula ile chakula? Nilitaka irudishwe kwenye freezer, ipatwe na baridi, ipikwe na baridi lile na mbeo kabisa. Eh? Alafu nakuta chakula haipo. Nimezunguka, nimetafuta huko kwenye mafriji, nimetafuta kila mahali, sioni hiyo chakula. Pendo, hebu niambie hiyo chakula imeenda wapi? Kwa sababu hata Bili mwenyewe huku nyumbani hakuwepo. Ni nani ambaye amechukua hiyo chakula baba? Na usiniambie ni wewe umekula, kwa sababu utaitapika. Utaitapika Pendo. Ile chakula ilikuwa ni nyingi sana. Baba anaweza akala hata mara mbili.
Mama mkwe, nilikula mimi. Nilijua wote mmeshakula, kwa hiyo kilichobakia naweza nikala. Mama, kumbuka hata jana sikushiba vizuri, ndo maana nilichukua kile chakula niweze kula mama. Sikujua kama ni chakula cha baba, chakula siku mbili. Kile chakula kilikuwa kidogo, hata hivyo bado sijashiba mama. Mama, sasa hivi umekuwa ukinipimia chakula na kuwa sishibi, na zile dagaa sasa hivi unazigawanya hata mara sita. Mama, hebu nifikirie, mimi ni mtu mzima, unanipa chakula cha mtoto mdogo. Mama, ongeza ongeza basi kidogo, nakosa hata nguvu ya kuweza kufanya kazi mama.
Pendo, aliyesema ule chakula ya baba ni nani? Umekula chakula ya baba ya siku 3. Pendo, siku 3 hautokula. Siku 3. Nikihakikisha kwamba hicho chakula ulichokula ndicho kihifadhi huko tumboni, na kama kiwezi kukaa huko tumboni, mimi sijui utapata wapi chakula kingine, kwa sababu hakipo. Na kazi zako hata ufanyi vizuri. Umeosha vyombo, umebakisha na masinzi, umefanya hivi, hakuna kitu ambacho unaweza vizuri eh? Aya, nilikwambia ukawatafute kina Rose na Grace waje hapa. Umewatafuta, wako wapi? Wako kama ulijua uweze kufanya kazi eh? Ulijua uweze kufanya kazi. Hiyo mdomo ni ya nini ulikuwa unachongoa? Ulikuwa unachongoa mdomo wakati hata kazi yenyewe kufanya uweze. Unajua wakati mwingine mimi nakaa na mtu nafikiri nakaa na mtu mwenye akili timamu, kumbe huko kichwani hata hamna kitu, hakuna kitu. Sijui hata huyo mamako alikuwa anakaaje na wewe.
Mama mkwe, tatizo langu ni kula hicho chakula. Mama, nilikuwa na njaa. Jana ulinipatia chakula kidogo. Mama, kumbuka mimi kila siku nalala saa 8. Najitahidi hata niweze kufanya kazi zako vizuri, lakini bado hauridhiki mama. Mama, nilikuomba tuweze kusaidiana japo baadhi ya kazi, kwa sababu wakati mwingine kazi zinakuwa zinanizidia, ndo maana nyingine nashindwa kuzimaliza. Nyumba hii ni kubwa mama, tutafute basi mdada mwingine wa kuweza kunisaidia. Nimemtafuta Pendo, sijui hata anakaa wapi. Pale uliponiagizia kwenye maua sijamkuta mtu yoyote, nilikuta wamefunga. Mama, nisamee mama yangu, lakini najitahidi, napambana.
Yaani ukifungua huo mdomo hata dakika moja, ukifungua huo mdomo hata dakika moja, hakuna kitu cha maana kinatoka huko. Ni vitu vya kunidanganya tu, unanidanganya tu, wakati mimi nafanya kazi, nafanya kazi eh? Kupita maelezo, alafu unaniambia sijui umeongea, sijui umeenda, sijui kwenye maua. Kwenye maua nakaa kwenye maua, amekuwa nyuki huyo. Ni nyuki nakuuliza, amekuwa ni nyuki eh? Wewe hapa unakaa kwenye maua. Sasa kwa nini ulienda kumtafuta Rose kwenye maua?
Sasa mama, si uliniagizia niende pale kwenye maua, niende nikamtafute. Sasa nimeenda pale, mimi sipajui nyumbani kwao. Nitaendaje nyumbani kwa huyo shangazi yake wakati sipajui mama? Basi hata ungenipeleka niweze kuongea naye, nimwombe hata samahani. Najua ndio niliwakosea, sikutakiwa kusema kila kinachofanyika. Mama, sasa nitafanyaje? Mimi mwenyewe kazi zimeshanilemea, na unajua kabisa mama, mimi ni mgonjwa, afya yangu sio nzuri.
Sasa wewe ukiagiziwa unaenda tu, unaenda tu eh? Yaani unaenda kama ng'ombe ambayo imekatwa kichwa. Kwani hauwezi kujiongeza pale kwenye maua atakapo muda wote, hana nyumbani kwake? Si ungeuliza pale kwenye maua uelekezwe nyumbani kwake? Yaani wewe ukaenda tu, ukaenda tu. Unajua wakati mwingine mimi najiuliza huko kichwani kwako kuna ubongo ama kumejaa maji? Yaani najiuliza maswali hata sipati majibu. Mimi nashangaa sana. Huyu mtoto wangu sijui hata aliona nini kwako. Maanake hata hiyo kichwa haiko vizuri. Itabidi nimtafutie mwanamke mwingine, maana huku nyumbani sitaki kukaa na wanawake ambao hawana akili nzuri. Hai.
Yesu, Adija, mke mwenzangu, kumbe kuendesha gari unajua. Yesu, mama mkwe alivyosema wewe ni maskini. Alivyosema wewe ni maskini. Sijui mama mkwe anatuchukuliaje jamani. Yaani alivyokupaka.
Sijui una mambo ya kimbarara mbarara, kingumbaru ngumbaru, yani hata ueleweki. Kumbe Hadija wewe ni tajiri hivi. Yesu, Hadija una gari. Nani alikufundisha kuendesha gari? Unajua mimi wakati mwingine najiuliza, yani sijui Rose nitaka niweze kuja kuendesha gari jamani. Mikono yenyewe inatetemeka nikishika huo mskanyo, nikauzungusha nikazungusha nikazungusha. Yani nasikia yani kama yani kiwiliwili chote kinapata moto. Hadija, hebu nifundishe na mimi mke mwenzangu. Samahani, nakuita mke mwenzangu kwa sababu si unajua wote tulikuwa tumeolewa na Bili. Usichukie Hadija. Hayo ni mambo ya kawaida Hadija. Sikiliza nikwambie da Hadija. Da Hadija, yani mimi ningepata maisha kama ya kwako, yani nisingeolewa hata kidogo. Yani ningekamata mtu ngachu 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 ngachu, nizae naye katoto hata kamoja, alafu niendelee tu na maisha yangu. Au wanaume hawa mambo ya kupelekeshwa kama na yule mama anaongea asubuhi mpaka jioni. Mimi nisingeweza. Rosie, wala hata usijali. Gari unaweza kuendesha muda na wakati wowote ukitaka tu. Mbona gari rahisi sana kupata? Mimi mwenyewe sikutegemea kama nitapata. Nilipata tu mfadhili mmoja, basi akanifadhili, basi mambo yakawa ndo hivyo. Nikaendesha gari. Kwa usijali Rose. Ngoja kwanza nikutoe out. Alafu pia nataka nianzishe duka langu. Kama utakuwa hauna kazi, naweza nikakuajiri katika duka langu. Vizuri tu uweze kuongea vizuri na wateja, uweze kuwa na, yani uweze kuelewa bidhaa ambazo unaziuza, basi naweza nikakuajiri na nikakulipa pesa nzuri tu. Unajua mimi Rose, mimi ni mtu mmoja, mtu safi sana. Sema tu mama mkwe mwenyewe alikuwa ananivuruga mwenyewe, wala sikutaka kumvuruga. Lakini mimi naelewa sana na uelewa wangu, wala hata sitakagi kubishana na kupelekeshana na mtu. Yesu Hadija, siku nakamata hilo gari, siku nakamata hilo gari, yaani nitakavyolikanyaga, hey, nitaliwambua, yaani nahisi nitapaa, nitapaa nakwambia, sitolala usiku, ni kuzunguka mji mzima. Yaani nakwambia mimi nitazunguka mji mzima, yaani nishike gari nisizunguke mji mzima, yaani ni njii mji mzima, njii nikukashika mpaka mji mzima ujue kwamba sasa huyu Rose amepata gari. Yaani siwezi kuacha, yaani vipi? Acha kabisa. Hadija hongera, hongera sana. Yaani mimi ningekuwa kama wewe, natamani niwe kama wewe. Dadija nashukuru sana, nashukuru. Ukifungua hiyo biashara, Yesu Dadija, hebu niite chapo hapo kwa haraka. Yaani nitakavyozama hapo chapo kwa haraka nitafika. Nisifanye kazi kwa sababu gani? Yaani nitasubiri mpaka huyo baba mkwe aweze kunipa hizo hela. Nitakuwa nafanya kazi huko kidogo kidogo. Alafu Rosie, huyo baba mkwe huo unamshtua mara kwa mara. Sio unakaa tu, yaani unakaa tu upo kama haupo. Ukimlazia damu yule pesa hutozipata. Mtingishe kidogo, ajue na wewe kweli una uhitaji wa hizo pesa. Sikiliza nikwambie, mjini kuchangamka, ukilala na wewe utalaliwa. Umesikia wewe Rose? Changamka, yule pesa atakupatia. Tena mwambie na Grace aende akadai zake, kwa sababu wanatakiwa kabisa wawalipe kwa jinsi mlivyokuwa mnafanya kazi. Yaani mlikuwa mnafanya kazi hata kupumzika mpumzike, alafu yule mama mkwe hata shukrani hana. Sawa Dadija, nimekuelewa. Unafikiri simshtui? Yesu, nataka Jumatatu niende. Yaani nikamwanzishie biringe. Ajue kabisa, hey, mimi sio wa mchezo mchezo. Anipe hizo pesa. Grace ameenda kwanza kijijini kwao huko kusalimia, alafu atarudi hapa mjini sasa ndo tuje tupange mambo vizuri. He? Mama mkwe alitaka kutupausha. Yaani tukakaa tukakaa kama vinyago. Yaani kama misukule sasa. Yaani ukikaa kwenye ile nyumba hata kusugua miguu vizuri hata huwezi. Yaani umepasuka sagamba wakati mwingine, yani kila wakati uko bize bize. Yaani utasema uko vitani. Kumbe ni nyumbani. Jamani hao matajiri wana kazi.
Eh? Naona sasa mnaondoka wote, mnaniacha huku nyumbani, mnaniachaje achaje? Hebu nitoeni loko kidogo. Halafu sikiliza nikwambie, we mama Hadija, unajua umekuwa mtu mzima sasa. Kwa nini unavaa vinguo vifupi, vinguo vidogo? Eh? We mama Hadija, hebu rudi nyumbani kavae, rudi chumbani kavae huko. Eh? Yaani umenichanganya. Hizo nguo si anavaga na Hadija, na wewe nawe unavaa wapi? Unaelekea na he na hayo mavitu ya meisukule umepaka huko machoni, ni nini iko? Unaenda wapi? Eh? Wewe leo sibaki hapa nyumbani, mimi sio mlinzi wenu, na mimi nataka nitoke nikaeni kipesa kikae huku mfukoni. Nafikiri kila siku mimi nawalindia hapa. Teresa ananihitaji.
Mjomba, umeanza kunipangia ni nini cha kuvaa? Mjomba, mimi nilishawahi kukupangia ni nini cha kuvaa? Mjomba, sikiliza nikwambie, utakachokiona hapa ndo hicho hicho. Tena ufumbe na mdomo wako. Mimi sikukuleta, sikukutoa nyumbani kwako nikakuleta nikakwambia sasa njoo, Mama Hadija anakuita. Sikukuleta mjomba, kwa rupo kwa rupo zako ndo ambazo zimekuleta hapa. Kwa hiyo mjomba, fanya kaa kwa kutulia. Bado hujajionea, utajionea mengi sana.
Na mimi ndo mama Hadija, nitakufunza mji. Niache kwenda kwa mashoga zangu eti kisa nakaa hapa na kuogopa kwamba mjomba eti unalinda kila siku. Tulihitaji mlinzi, si ulijileta mwenyewe mlinzi? Haya, kakae pale mjomba, na TV leo haiwaki. Kingamuzi hatujalipia. Mjomba leo utabaki utatoa macho, sijui utaangalia TV ya matangazo, mie sielewi. Mie naenda huko kwa mashoga zangu, eti niache kuvaa. Tumbo la uzazi liko wapi? Nimezaa mamia, nimezaa dunia. Mjomba niache.
Hivi unajua mi ndo baba wa familia? Unajua hilo? Mimi ndo baba wa familia. Nikitoka huko nje, watu wananinyoshea vidole, wanasema mwangalie ule baba amekaa kama hajielewi elewi hivi. Unajua baba hata akiwa hana pesa ni baba. Mi mjomba, mi ni mjomba na ndo mwanaume hapa, ndo kidume kina nguruma nguruma kinawalinda. Unajua mi nisingekuwepo hapa, yaani watu wangekuwa wameshaparamia hapa nyumbani. Shauri yako wewe. Haya, nenda, wacha mimi. Kuna kale kaa pia kamebaki kwenye friji, nataka nikakung'ute. Yaani nikimaliza kula na vile viazi nikung'ute na kale kaa pia, angalau nipate basi ka usingizi, si sawa?
Sijui kama wewe ndo baba wa familia, familia kwako wewe imekushinda. Ya mama Hadija ndo umekuja sasa unajiona wewe ndo unayaweza. Kisa umemwona mwanao basi ana gari basi ndo umekaa ukakaa tena. Utaki hata kuondoka mjomba. Unatangaza nasikia uko mtaani unapita ukisema nyinyi sasa hivi matajiri. Mjomba utakuja kupata aibu. Hadija unamjua vizuri. Kichwa chenyewe kile kimeshtuka. Shauri yako. Wacha mimi niende, shazoea miguu mimi nitapiga teke kama kawaida yangu. Labda na mie ipo siku nitapata kagari. Wacha niende.